Maana ufalme wa Mungu huo unatangazwa.
Because the kingdom of God get to be spilled.
Yesu alipokuja alianza kutangaza ufalme wa baba yake ni ufalme wa namna gani.
When Jesus came, he started telling about the kingdom of his father.
Aliwaambia wanadamu, tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
He told humans, repent, because the kingdom of God is near.
Umekaribia wapi?
Where is it near?
Kuja ndani yao ili akufanye kuwa kuhani.
To come in them, so they may be priests.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Mtakatifu yote anayetembea na Mungu, majini na mapepo na mauti hawezi kukaribia mji wake.
Any righteous that walks with God, demons and the death cannot come to his home.
Wanaweza wakaja kujaribu kwa njia moja, watatawanywa kwa njia saba.
They can try with one way. They will be spilled by seven ways.
Wataweza kujaribu kuja kutawanya familia yako,
They can try to come and destroy your family.
Mungu atawatawanya kuikusanya familia yako.
God will gather your family.
Maana tumepewa mamlaka ya kukusanya na kumwakilisha Mungu.
Because we have given the authority to gather and present God.
Kama unanielewa sema amina.
If you understand, say amen.
Kama unanielewa mshangilie Yesu.
If you understand, please clap for Jesus.